Bwana Yesu asifiwe. Hakika utukufu kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu hadi umbali huu amekuwa pamoja nasi. Tunashukuru hata kanisa letu, ofisi kuu, kwa kuandaa huu mkutano, na tukiwa na our able President Mayoya na ofisi yake. Na kwa wakati huu tunataka kusikia neno. Praise and worship, tupatieni namba moja tu, tunawadhamini kanisa la kesho. Tupatieni namba moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sote tusimame kwa miguu yetu. Msalaba.
Ambao huo ni wa Injili na tena ni kwa Kiluhya ni namba 56. Anayeongea na ninyi ni Pastor Nyaleso toka Jidireri, Pastor wa Shamakoko. Mnenaji wetu amekuwa Absalom Majanga. Yeye ni mkaaji wa Kimiloi na tena ni pastor wa Tigoi Quarterly Meeting. Yeye ana mke na watoto. Yeye ni babu wa wajukuu wake. Yeye ni mwanatheolojia, ni kusema yeye ni mwalimu wa wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia katika kiini chetu. Ni kutoka Samueli wa kwanza 12. Samueli wa kwanza 12, mistari ni miwili, 24 na 25. Kwa Kiswahili nasoma, mistari nasema: Mcheni Bwana tu, mkamtumikie kwa kweli kwa mioyo yenu yote. Maana kumbukeni jinsi alivyowatendea mambo makuu. Lakini kama mkiendelea kutenda mabaya, mtaangamia ninyi na mfalme wenu pia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia katika lugha yetu Kiluhya. Niko nayo ambayo iko revised. Naomba kusoma. Tumekuwa tukienzi lugha hii tangu wakati tuliingia hapa. 24, 25 Kiluhya kinasema: Mutie Yehova kandi mumutumikire n'obusuubirifu n'emyoyo gyinyu gyose, mwizurize ebindu binene bye yamukorera. Nabuzwa nimuzizagirira kukora ubwoni, munyiharara n'umwami wenyu muradibizwa. Bwana Yesu asifiwe. Nitasonga katika Samueli huyo 17. Samueli huyo wa kwanza 17, mstari ni wa 45. Unasema, Daudi yatibura ibe uza kunwana ni kibabi nilitimu n'urubanga kandi n'enguba. Navuza inzi ndakurwana mu lyeta ya Yehova w'ubunyali, Nyasaye w'amahe ga Israeli, uyu waibe umali konyega. Bwana Yesu asifiwe. Samueli huyo huyo 20 wa kwanza huyo, mstari ni wa 42. Mstari nasema, Maku Jonathan yaborera Daudi, Nyasaye abe na ibe, Yehova ararora ndi ibe ninze n'abisukururwe bibyo kandi byange biralinda liragana litakatifu lyakumali kwisuhirana. Ahene yaho Daudi yatura nazia, kandi Jonathan Irana muridara. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia na mstari kutoka Timotheo wa pili. Nikimalizia na mstari kutoka Timotheo wa pili, mstari wa mlango ni wa kwanza, mstari wa 5 na 6, unasema: Umunyaguli nataronda burahi amarago gizimbiru zirigerana syanyara kubikwa itaji mba kuduka amare zimbiru kurondekana n'amarago gadukana umuremi uyenzira budinyu abe ukutanga kunyora kumakuyu gerigesa. Bwana Yesu asifiwe. Mnenaji wetu karibu. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako tukinyenyekea, tukijua ya kwamba wewe ndio uliumba vyote kwa utukufu wako. Tumefika kwa siku hii ya Sabato, ulisema tuangalie mambo na uungu wako mtakatifu. Twaja mbele zako tukijua ya kwamba utasimama pamoja nasi. Mnenaji amesimama mbele ya kanisa, Mungu wangu, Roho wako akaende naye. Yesu Kristo mfunike na damu yake. Mungu wangu, kwa utukufu wa jina lako, hila za shetani ambazo zinaweza inuka kinyume cha mapenzi yako tunazikataa, zinaweza kushindwa. Asante kwa sababu utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen.
Asante mtumishi wa Mungu, senior pastor wetu Henry. Asante kwa ukakamavu, asante kwa ustadi, amejaribu sana. Umunaguli, umulimi, tumpe makofi mazuri ndugu huyu, amefanya kazi nzuri. Asante, thank you. Asante, nasikia kunyenyekea Jumapili ya leo, siku ya Sabato, nasikia kuvunjika nikiwa kwa madhabahu haya ya kwamba Mungu ni kwa sababu ya neema amenipa nafasi hii tukaweze kusemezana pamoja na watumishi wa Mungu. Ninaponyenyekea nasema ni asanti kwa ofisi zetu kwa kunipa nafasi hii niweze kufundisha ama tuweze kufundishana na watumishi wapendwa wa Mungu wakongwe, watu ambao wako mbele yangu hata kwa Biblia, watu ambao wako mbele yangu hata kwa kuona, si kwa sababu ninajua, lakini kwa sababu ya neema yake yeye muumba wa mbingu na nchi. Tujipigie makofi. Hata nyinyi nasema ni asanti kwa kuja kufunga mambo yenu, mmefunga makanisa yenu, mmesema muje kusikiza ujumbe huu. Asanti, nasema tena na asanti. Kama kawaida nimesema ya kwamba niko na wale walezi wangu, huwa napenda kuwaona ili wananipa nguvu, wananipa pumzi ya kuweza kusimama machoni pa watumishi wa Mungu. Tigoi miongoni mwetu, hebu niwaone Tigoi. Tigoi, tuwapigie makofi Tigoi. Wow, thank you. Asanti, asanti. Kabla sijaanza, kuna mgeni ameingia, ako miongoni mwetu. Mgeni huyu mimi nimekaa naye miaka 41. Nataka tu asimame aseme jambo halafu aketi. Grace, kuja. Yes. Ihamba ya hamba ya Jibiji wambe gashi. Thank you. Asante. Asante sana.
Bwali na waumini wote, na msalimu katika jina la Yesu. Hamjambo wote? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Mimi natoka Nandi, sehemu ya Kemeloi. Nashiriki katika local church ya Kemeloi, monthly meeting Kemeloi, quarter Kemeloi. Lakini jirani wangu akinialika huwa nashiriki Tigoi quarter. Kwa majina anaitwa Grace Kagota Majanga. Mbarikiwe.
Asante. Amesema mimi ni neighbor wake. Tumpigie makofi neighbor wangu, jirani yangu. Wale wazee mnajua jirani, yaani anakuwa labda kushoto labda kulia. Thank you. Asante mama, thank you so much.
Nataka niseme ya kwamba tumekuwa mahali hapa, tumeweza kukumbushana mambo mengi, tumeweza kujifundisha mambo mengi. Nataka niulize tu miongoni mwetu wale ambao wamekuja leo, hatukuwa na wao tangu Jumatatu. Kama wewe ni siku yako ya kwanza kuja leo. Oh, wow, asante. Tumeanza kongamano hili ambalo kiini chake, mstari wake mmesikia ndugu akisoma, mchungaji akisoma. Na tumeanza siku ya Alhamisi. Siku ya Alhamisi ilikuwa ni siku ambayo tulikuwa na sub topic yetu ilikuwa ni reclaiming our originality. Ya kwamba kulingamana na simu hii, serve God better, we have to reclaim our originality. Kuna mahali tulikuwa in Genesis lakini tukatoka. Kuna mahali in the gospel Yesu alikuja akatuletea habari njema lakini tumetoka. So it is time for us to reclaim our originality. That was our subtopic siku ambayo tulianza. Na tukaangalia vile mwanadamu alianguka, tukaangalia vile mwanadamu anajaribu kujinasua, labda anajinasua kwa sababu ya jina lake, labda anajaribu kujinasua kwa sababu ya vyeo vya kazi, labda anajaribu kujinasua kulingamana na mali yako nayo, lakini hawezi, anahitaji mkono wa Mungu. Na siku iliyofuatia tukawa na topic nyingine ya family life. Tukaangalia familia zetu tunazilea namna gani, tukalinganisha na chapter 1 First Samuel, familia ya Elikana ilikuwa ni familia ya namna gani. Tukaona Elikana alikuwa na Penina, Elikana alikuwa na Hana, Elikana alikuwa na watoto, alikuwa na upungufu wa mke wake mmoja kuwa na mtoto. Hali hiyo ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni hali ya changamoto, ilikuwa ni changamoto kabisa kwa huyu mama anayeitwa Ana. Anatusiwa, anakejeliwa. Familia hiyo tukazungumza mambo kuhusu family life. Tulinde watoto namna gani? Tulinde wamama wetu wazee namna gani? Tulinde wake wetu, ya kwamba family life inahusiana na mimi na mke wangu na watoto, hata na wale wazazi walionizaa. Serve God better as well as narrow down. Nenda nyumbani, serve your family in a better way. Bwana Yesu asifiwe. Mizozo imekuwa nyingi, conflicts zimekuwa, watu wanachinjana, watu wanauana kwa sababu ya kukosa kulinda na kutunza familia kwa njia inayofaa. Ilikuwa ni siku ya pili. Siku ya tatu nafikiri ilikuwa ni jana, subtopic yetu ikawa where do you belong to? Katika huduma hii, katika Ukristo huu, in the serving God better, where do you belong to? Unahusika wapi? Umegundua mahali ulihusika? Tukasema ya kwamba hata labda kuna dhambi inakusumbua, kuna mateso yanakusumbua, ili ya kwamba hauwezi kuabudu Mungu vizuri, hauwezi kulinda familia vizuri. Tukatoa mfano, kuna dhambi mara tatu. Kuna imputed sin, Adamic sin, unatembea nayo, ulizaliwa nayo, haijatoka kwako. Ukosefu na upungufu na mawazo duni ya Adamu na Eve waliokuwa nayo, bado wewe unatembea nayo. Umekuja nayo kanisani, umeleta mpaka kwa utawala, unapeleka mpaka kanisani, unatembea nayo popote. Adamic sin inakusumbua. Maybe usumbufu wako una belong kwa Adamu, hatuwezi kujua. Tukasema ya kwamba namba 2, labda ni inherited sin, yaani wewe ulipewa jina majanga, ukachukua jina, ukachukua vituko vya majanga aliyekuweko, kwa sababu wewe sio majanga wa kwanza. Kulikuwa na majanga wa kwanza, labda aliua watu 10, wewe utaua watu 20. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema namba 3, umezaliwa katika lango la Wakristo, baba ni Mkristo, mama ni Mkristo, amekuleta kwa madhabahu, umeombewa, pastor akasema mtoto huyu anaponyonya, anapoanza maisha, wacha akue katika maisha ya Kikristo, anapokuwa mkubwa atende na itekeleze kazi ya Bwana. Lakini kwa sababu wewe, kwa sababu ya vikundi ambavyo kwamba unatembea ndani, Anasema 1 Corinthians nafikiri chapter 15 verse number 33 ya kwamba be careful, be careful, vile vikundi ambavyo tunatembea navyo vitakuharibu. Umejiingiza ndani, vimekupeleka Mombasa, vimekupeleka mpaka Kisii, vimekupeleka mpaka Uganda, umekwenda mpaka Nigeria, kikundi kimekuharibu. Sasa wewe dhambi ambayo unatembea nayo ni personal sin ambayo kwamba unatuletea kanisani, unatuletea mpaka mahali pa biashara. Where do you belong to? Hata kama unafanya vizuri, where do you belong to? Tukasoma kitabu cha Isaya, kitabu cha Samuel, 1 Samuel chapter 9, tukaona ya kwamba huyu kijana ambaye anaitwa Sauli, Sauli alikuwa hajajua kazi yake. Sauli alikuwa anajua, alikuwa hajui katika Ukristo, where do I belong to? Analandalanda akitafuta wanyama waliopotea potea. Lakini Samueli akamwelekeza ya kwamba Sauli, huko siko, njoo ingia hapa, kazi yako ni kulinda kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema ya kwamba kazi ya kutunza mkoba, kazi ya treasurer wewe unataka, kazi ya ukarani wewe unataka, kazi ya ulinzi wewe unataka, kuhubiri unataka kuhubiri. Where do you belong to in your Christian life? As simple as that. Mbona huwezi kujiweka katika kazi? Mimi ni kutandika vitambara kama hivi, mimi hata nikupikia watumishi wa Mungu chai, mimi ni muombezi. I'm a good intercessor. I do intercede kwa kanisa la Mungu. Inapofika saa 9, mimi ni kuombea wachungaji, mimi ni kuombea kanisa. Hiyo ni kazi kubwa kuliko kupigania kazi hizi ambazo tunaziona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo haya ndiyo tumeng'ang'ana nayo, na tukaona changamoto za wazee. Wazee wanapitia katika hali ngumu. Samueli, tukafananisha Samueli ambaye alipitia katika changamoto pia nyingi. Samueli Mungu amemtia mafuta, Samueli Mungu amemuita, Samueli amezaliwa kama zawadi. Samueli alizaliwa, ilikuwa ni jibu ambalo wazazi waliomba, ikawa ni jibu, lakini akapitia kwa changamoto. Then we learn the lesson from Samuel. Wanaume tujaribu kuiga mfano wa Samueli. Tukaelezea na tukaangalia kitabu cha First Samuel, tukaangalia chapter 1, tukasema chapter 1 hiyo ni genealogy ya Samueli na nyumba ya Samueli, Elikana na kadhalika. Chapter 2 tukaona chapter 2 ilikuwa ni furaha, it was a joy. Yani ni chapter ambayo furaha ilikuwa imefurika katika kifua cha huyu mama anaitwa ni Hana. Alikuwa anaimba wimbo kwa sababu Mungu ameweza kumpa zawadi. Ilikuwa ni furaha. Furaha hii tukaifananisha na Mary Bikira Maria, Luka 1:46. Mary pia aliweza kuimba wimbo huu ambao kwamba Hana aliimba. Mbebo wa Mary unafanana na mbebo wa Maria. Bwana Yesu asifiwe. Mary hajakuwa hajazaa mtoto. Hana alikuwa pia bado inafanana na Elizabeth ambaye kwamba alikuwa ni mama mkongwe. Kwa hiyo viumbe hivi vinafanana na viumbe hivi vimefanya kazi kubwa. Elizabeth akamzaa Yohana, Yohana naye akawa ni bulldozer mwenye kutengenezea Yesu njia, mwenye kumfagia njia. Yesu akija akute njia iko sawa. Samueli naye tunaona kazi yake. Huyu bingwa wetu Yesu na akazaliwa kwa Maria, tumeona kazi yake pia ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona Eli alikuwa mtumishi wa Mungu, akatumikia Mungu pamoja na watoto wake Hofni na Phineas. Watoto hawa wakafanya kazi wakaanguka. Vile watoto wetu sisi ni walinzi, sisi ni wachungaji, watoto wetu wako kando. Bwana Yesu asifiwe. But ukiangalia watoto wa Eli, ukiangalia vizuri ni kwamba hiyo genealogy ukisoma vizuri kuna makosa ya nyumba hiyo ilifanya. Majina haya ndiyo watoto walibeba, na walibeba visirani wa wale watu waliokuweko. Tukaona.
Na uongozi wa Eli pamoja na vijana ulimalizika. Tukawa na uongozi wa Samueli. Samueli akaanza kuongoza, akawa na vijana wake, watu wakasema ye. Samueli akawa ni judge, Samueli akawa ni nabii, Samueli akawa ni mwalimu, Samueli akawa ni kingmaker. Aliweza kuwekea Sauli mikono, akawekea hata David mikono. Samueli akafanya kazi kubwa. Samueli was a good professional intercessor. Alikuwa anaombea watu. Tukaona changamoto ya watu wa Israeli ya kwamba glory yao, utukufu wao Mungu alikuwa amewekea umenyakuliwa, ya kwamba unaweza kuwa unatembea, ulikuwa unaimba vizuri, lakini utukufu wa kuimba Mungu ashaunyakua, amempa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapotembea watembea debe, hata kuhubiri Mungu alikupokonya, akamwambia majanga unateseka, chukua. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nasema asante. Ukitembea. Tukaendelea kitabu hicho, tukaangalia Sauli akafanya kazi, Sauli akatawazwa, Sauli naye akafika mahali pia Sauli akashindwa. Tukaona David anachukua usukani. Mwisho wa kitabu hiki tukasema, unaposoma kitabu cha First Samuel, kitabu chote umalize cha First Samuel chapter 1 mpaka chapter 31. Kwa ufupi, kwa sentensi fupi, mtu akisema fupisha tu niambie nini kinamaanisha nini. Kitabu hiki kinasema upandacho ndicho uvunacho. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, oh ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni oh ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima.
Ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Kwa hakika huyu Yesu ni yeye, hakuna mwingine. Ni Yesu tu ambaye kwamba anapewa heshima, ni Yesu tu ambaye anafaa akaweze kuabudiwa. Timu inasema ya kwamba kama ni kumwabudu basi mwabudu kabisa, kama ni kumtumikia basi kamtumikie kabisa. But the question is, how can you serve God? How can you serve God better? And you yourself, you are not better. Jaribu uwe better you. Nikasema ya kwamba hebu sema better me. Nataka wa nyuma mseme better me. Yes, try to be better you, ili ya kwamba ukaweze kuserve God better. You cannot. So you have to transform. Ubadilike. Nikasema ya kwamba ukisoma kitabu cha Isaya, Isaya mlango wa 6, Isaya alifanya kazi chapter 1, akafanya kazi chapter 2, akafanya kazi chapter 3, akafanya kazi chapter 4, chapter 5, chapter 6 verse number 5. Isaya anasema ole wangu, kumbe mimi ni bure, mdomo wangu ni bure, natembea na watu bure, kumbe sina uponyaji, kumbe mimi I'm not yet transformed. Ndio malaika akachukua kaa la moto akachoma mdomo wa Isaya. That is the beginning of Isaiah being transformed, ili ya kwamba to serve God better. Na malaika alipochoma mdomo wake, ndipo aliposikia sauti ya kwamba mambo haya, kazi hii ni mtume nani? Akasema mimi Mungu ni. When you transform yourself, Mungu atakutuma na utafanya kazi vizuri na utaabudu Mungu vilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tukatoa mfano wa Paulo. Ukisoma 1 Corinthians chapter 15 verse number 4, Paulo anazungumza resurrection mara mbili. Nimesema jana, anazungumza bodily resurrection, physical resurrection, anazungumza tena kuhusu a spiritual resurrection. Anasema alipokufa na akafufuka, na alipofufuka akazungukia hawa ndugu, meaning that walikuwa bado hawajapata spiritual resurrection. Akatokea kwa Kefa, akaenda kwa mitume, Akaenda kwa ndugu 500, akaenda kwa James Yakobo, ndio huyu akaja kwangu mimi niliye mdogo, hata sikustahili kuitwa apostle. Na aliponitembelea nikapata ufufuo wa kiroho. Mimi Paulo huyu nimefanya mengi hata kuliko wale walionitangulia kwa sababu ya neema. Na nikakwambia hujachelewa, utafanya mengi kuliko wakina Majanga. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu izoni. Bwana Yesu asifiwe. Now, sub-theme yetu, topic yetu ndogo ya siku ya leo inasema finishing the race. It is a marathon. Ukristo ni mbio. Ukristo ni changamoto. Ukristo ni athletics. On your marks, go. Tunaanza kwenda, tunaanza kwenda, tunaanza kwenda. Na ukitaka kuelewa Ukristo unaeleweka kwa vitabu vitano, the five books of the law. Ukisoma Genesis, ukisoma vizuri 50 chapters of Genesis, conclusion yake ni fallen man. Mwanadamu alianguka kwa dhambi. When you go to Exodus, ukisoma yote na usikie yote, utasikia Mungu ameanza kuita mwanadamu na kutembea na yeye. Abrahamu, Musa, anaenda, anaenda. Conclusion ya kitabu hiki, redeemed man. Tulikuja, tulikuwa fallen. We were redeemed in the mid of this week. We came into Exodus. Unapokwenda kwa Leviticus, usome yote na umalize. Theme ya kitabu hicho, worshiping man. Huyu mtu ameanza kuworship. Ukitoka Leviticus, nenda Numbers, soma Numbers yote umalize. Once upon a time, a fallen man who was redeemed, who began to serve God, who began to worship God, now he is serving God. Leviticus, no, Numbers is serving God. Ukitaka kusoma how people served God, soma kitabu cha Leviticus. Worshiping, soma no, Numbers, soma kitabu cha Leviticus. Worshiping, serving, Numbers. Unapokwenda kwa Deuteronomy, mbio zinaisha, mbio zinamalizika, ndio tunataka kuanza safari ya kwenda. Mbio zinapomalizika, unapewa Deuteronomy, you are given instructions. Marago, instructions you are given. How will you serve God? How will you worship God? What about? Bwana Yesu asifiwe. Si mnaona ni marathon? It is a race. So finishing the race, kumaliza kwako. Mungu haangalii kule ulikoanza. Mungu anaangalia kule unako. Sauli, Biblia inasema mlango wa 9 ya kwamba alikuwa kijana wa miraba minne mwenye sura nzuri wa kupendeza, lakini kumaliza kwake Kaimosi. Kulikuwa na mkimbiaji mmoja kutoka Tanzania, alikuwa anaitwa Ngulungu. Ngulungu 1964 alienda France kuwakilisha nchi yake ya Tanzania. Ngulungu alipofika France, alikimbia, akaanguka, akakaa kidogo, akaamka, akakimbia, akaanguka, akateleza. Huyo huyo Ngulungu akamaliza. Alikuwa anatoka Tanzania, sehemu zinaitwa Ikwiriri. Nao hawa waandishi wa habari wakaenda kwake wakamuuliza, oh, Mr. Ngulungu, shida gani utoke Tanzania uje France Huku kuwa number 1, umeanguka, unapata shida, unahema, unahema. Mulungu akasema shida, I didn't come to win, but I came to finish. Bwana Yesu asifiwe. I didn't come to win, but I came to finish. Finishing is very important. Kumaliza. Unamalizaje? Proverbs 22:1 inasemaje? Wewe uko after succeeding ama uko after kutengeza jina? Na wauliza nini? Unataka kusucceed, kufaulu ama kutengeneza jina? Kusucceed. Hebu mtu katikati hapa asome Proverbs chapter 22 verse number 1. Ama mchungaji kama wanasinzia soma tu. Tusikie Mkristo, wewe uko after nini? 1-2 Proverbs.
Maandiko nasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu.
Exactly, tosha tu. Sasa wewe unachagua kufaulu. Nataka tuulizane, ni mambo ya zamani lakini mpaka tuulizane. Kiwitu alifaulu ama alijenga jina? Alijenga jina. Weya. Alifaulu lakini jina hakujenga. Kuna wakati tauni moja alienda Kivitu huyo, Kivitu huyo, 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 akapigwa na mawe. Mlisikia? Jina Kivitu lilikuwa lichakusikika mahali. Kwa hivyo alifaulu lakini hakujenga jina. Mnamsikia? Hamwezi kumsikia. Labda wale wazee ambao wanajua historia mtasikia, ukisoma vitabu utasikia Montgomery, Norman Montgomery, who was chair of the Kenya Electoral Commission. Norman Montgomery. Yeye alifanya kazi vizuri. Kwa hivyo finishers, wale wa kumaliza race, finishers of the race are not quitters. You cannot quit and then you finish. Inaeleweka kweli? Finishers are not quitters, and quitters are not finishers. Number two, finishers never regret. They don't regret. Because wao walikuwa wanataka wafanye nini? Wamalize. Why to regret? Then finishers never cry. They never cry. Utakuta labda na namba 3 analia, lakini aliyemaliza mwisho anacheka, anasema haleluya, nimemaliza. Sikujua nitamaliza, nimemaliza. Kwa hiyo kumaliza kuko muhimu. Ndio maana topic yetu ya leo ni finishing the race. Msomaji ametusomea chapter 17 verse number 45. Chapter 17 First Samuel asema ya kwamba mimi nakukujia na jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli, ulio mtukana. Yaani vita vya wana wa Israeli havikuisha. And friends, nataka niwasaidie tu ya kwamba vita hivi vya wana wa Israeli vilianza wakati wa Joshua. Wakati wa Joshua aliposema ya kwamba ukitaka kufuata Mungu wa mababu zenu aliyewatoa Egypt, sawa. Ukitaka kufuata miungu wengine, sawa. Lakini Joshua, mimi huyu na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Shida ilianza pale. And friends, wale ambao mnasikia current affairs ni kwamba shida hii ambayo iko Israel ndio hiyo hiyo. Ndio hiyo mpaka sasa. Na ukitaka kufahamu vizuri, Numbers 33 tulisoma. Numbers 33 Mungu aliambia wale watu 55, 55. Hebu soma Numbers 50, 33, 55, 56. Numbers ni Kutoka. Ni? Oh. Ni Kutoka.
Ambayo walifanya mwanzo ndio matatizo ambayo yako mpaka saa hii. Wafilistini hawa ndio shida hiyo hiyo. Mungu aliwaambia ukikataa kutoa hizi vitu zitakusumbua maishani mwako, mpaka yale ningefanyia maadui wako nitakufanyia wewe. Waisraeli ndio wanatendewa yale ambayo maadui wao wangetendewa. Hebu soma mchungaji.
33 mstari wa 5.
55.
50, 55, 55, 56.
55, 56.
Lakini kama hamtawa 55, 56. Lakini kama hamtawafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, ndipo hao ambao mtakao wasaza watakuwa kama sindano machoni mwenu na kama miiba ubavuni mwenu, nao watawasumbua katika hiyo nchi ambayo na mwakaa. Kisha nitakuwa kama alivyoazimia kuyatenda wao, ndivyo nitakavyowatenda ninyi.
Asante. Shida, changamoto hii ilianzia huko, ndio maana imeendelea mpaka Eli. Eli akajaribu, Eli akashindwa. Samueli akaja akatawaza wafalme wawili, Saul akashindwa. David alipokuja, David akang'ang'ana. Ndio maana mstari wa 17 Daudi anamwambia Goliati ya kwamba mimi nakukujia na jina la Bwana. Daudi alikuwa anatembea na jina la nani? La Bwana. David walitembea na Mungu. David alifanya mambo mengi. David alikuwa ni mchezaji wa kinanda. David alikuwa ni mwandishi wa mashairi. David alikuwa ni mwimbaji. Kinubi, David anaimba, anacheza kwa kinubi. David alikuwa ni jemedari kwa sababu alikuwa anajua kumwabudu Mungu. Alikuwa anajua kumwabudu Mungu, to serve God in a better way. That's why David alifaulu mambo haya. Kuna wakati mmoja alitembea kwa milima na majabali, akaangalia miti mingi, akaangalia kazi ya Mungu, akasema, wa, nguvu zangu labda zinatoka huko kwa milima, labda nguvu zangu akajua ya kwamba hazitoki kwa milima, zinatoka kwa Baba aliyeumba mbingu na nchi. Kwa hivyo message hii ni kwamba ndugu zangu, wazee walileta hii message kusema ya kwamba tafadhali, tafadhali tugeuke. In short, tuokoke. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema Romans chapter 10 verse number 1 2, nafikiri hapa anasema ya kwamba my desire and my prayer is to see watu wangu wamefanya nini? Wameokoka. Wacha kusema ninaomba vizuri kidogo. Wazee wamesema ya kwamba omba vizuri. Na Revelation Yohana anasema ya kwamba ninakuelewa tangu uzaliwe, ulipokuwa Sunday school, ulipokuwa kiongozi wa vijana, nakujua. Lakini wewe si baridi, wewe si moto, na ni heri uwe baridi ama uchague uwe moto. Umekaa kama rosta, hujui mbele ni wapi ni washe, hujui nyuma ni wapi ni washe. Kwa hivyo David alisukuma gurudumu. Unapokwenda chapter 18, David walipofukuzana na Sauli, pia ndani ya uongozi huu kuna kufukuzana. Daudi walipofukuzana na Sauli, Sauli anamtafuta muue, lakini David amefanya urafiki na kijana wa Sauli aitwaye Jonathan. Wakaambiana ya kwamba Jonathan, umenisaidia vya kutosha, David unikumbuke.
Watoto wangu tunapowachana uwakumbuke. Na David anasema pia na mimi kama mazuri mabaya yatatokea unikumbuke. Ndio maana hata tutakapowachana simukumbuke haya matatizo. Mkumbuke majanga popote mnapoenda, majanga, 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 majanga. Na familia yake muikumbuke. But then agano hili David walifanya na mtoto wa Sauli Jonathan halikuisha. Familia ya Sauli iliisha. Jonathan akafa. David aliposhika usukani, David anakumbuka tu agano langu. Agano langu na Sauli na Jonathan ilikuwa tukumbukane. Now it is my turn. Niko on the highest peak. Nataka nikumbuke familia ya Sauli kama kulibakia mtu mmoja. Na akauliza, je, kiongozi wetu Sauli ndani ya nyumba yake hakukusalia hata mmoja? Wakamwambia kamebaki kadogo, hata hako ni bure, hako ni kiwete, hakafai atakuja mbele yako. Daudi akasema hako ndiko mimi nataka. Kale kanyonge, kale kakiwete, kaleteni. Walipoenda kwa huyu kijana Mephibosheth, wanamwambia Mephibosheth, unaitwa na mfalme. Akaanza kutetemeka, ero nje banzichi bita kuguga baita baba nje bambali. Wakamwambia hapana, uende. Akaambiwa keti, kula, kunywa pamoja na mimi. Mungu anainua vilivyo chini vinakwenda juu, vilivyo juu vinaenda chini. Na waombea Mungu akawainue katika jina la Yesu. Bwana Yesu awainue watoto wenu, awainue yote aliyehudhuria kongamano hili, Mungu amuinue. Yes, thank you. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Mungu mfalme wa majeshi aweze kuwainua. Na kitabu hiki unaposoma mpaka umalize chapter 31, hiyo ndio mwisho wa Saul amefariki, David ameshika usukani. Kwa hivyo kitabu hiki kinatufundisha katika maisha yetu ya kwamba please, tunza familia kama vile Jesse alitunza David. David alikuwa ni wa mwisho, ya kwamba nguo walizovaa wale wakubwa mpaka wakati zitashinda kuwa haziwatoshi, yani mpaka muhindire nguo ahagemu kubahebwa ha David. Nyingine zimepasuka zimeparuka, ndio wanapatia nani? David. Yeye alikuwa malishoni, ni kulinda wanyama, ni kuchunga wanyama, mpaka Samueli alipokuja kumtawala. Anaita familia yote nakuja, huyu huyu huyu. Na mnajua wakati wa zamani, wakati ule ukitaka kutawadha mfalme kulikuwa na mafuta kwenye kibuyu mkimuga. Haya mafuta siyo yameyeyuka ya kwa majimaji, yalikuwa mafuta yameganda. Ni mafuta ambayo itinya no imeganda. Na mafuta haya ilikuwa ya kwamba mpaka yayeyuke, kama ni majanga mfalme yenyewe inayeyuka. Ukisoma Zaburi 133, imekuwa vema na yapendeza ndugu wakikaa kwa pamoja, ni kama mafuta mazuri amwagiwao nani? Haruni. Itiririkayo kwa kidevu inaenda mpaka kwa kifua, inatiririka mpaka kwa upindo wa mavazi yake. Wanakwambia hiyo ndiyo mfano wa mlima Hermon, uko over 10,000 feet. Mlima huu unateremsha barafu inaenda kwa vilima vidogo vya Sayuni. Yaani huyu mtu anamaanisha ni Daudi aliandika mambo haya, kwa sababu hata yeye alimwagiwa mafuta, ya kwamba kibuyu cha mafuta wakiita mtu hakiyeyuki, lakini walipoita David, alipokuja kibuyu, mafuta ina coordinate, mafuta ina communicate. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mafuta yako hapa yameganda, lakini haijasoma, Haijafanya class 1, class 2, lakini mafuta inasema jamani, kazi imefika. Imekuwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mfalme ameingia. Yale mafuta yalianza kutingishika, yakatingikika, yamecoordinate, yamecommunicate, akamwagiwa Aruni. Nao kichwa kilipopokea kikasema ya kwamba ai, utamu huu wote I have to share na kidevu. Kidevu kinasema ai, mimi simalizi, wacha nigawe. Kwa nini? Kifua mpaka upindo wa mavazi ya mfalme ya mtumishi wa Mungu. Na mlima Hermon unatumia barafu. Mlima unasema barafu hii ni tamu, wacha nigawe, I want to share kwa vilima vya Sayuni. Na vilima vya Sayuni vinasema wacha tutoe umande uende kwa mashamba ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. That is how the church is supposed to move. We be communicating, we be sharing, we unite together, we support each other. Inua mwenzako, muombee. Kama una pesa ya kumsaidia, mpe maombi. Maombi pia ni sawa. Hiyo ndio tukifika hapo tutaabudu Mungu kwa njia iliyo nzuri. Timotheo wa pili, Timothy, Second Timothy chapter 2 verse number 5 to verse number 6. Paulo, huyu mtumishi wa Mungu Paulo, ni kwa nini I'm always dwelling on Paul? Kwa sababu unaposoma Philippians chapter 3, Paulo anatoa sifa zake. Anasema wewe hunijui, mimi nimezaliwa katika lango la Benjamin. Mfalme wa kwanza wa Israeli alikuwa anaitwa nani? Yes. He is reflecting you to the first king. Ndio maana nimedwell kwa hiki kitabu cha Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu izomile. Yes. Imagine mlinzi wamekutana wawili wanasengenya mchungaji. So mwambie tu ni hii ni hii, alafu mnamaliza. Ya kwamba angalia laini yako, chunga laini yako, mwisho wa safari utapata nini? Taji. There is no shortcut. Hakuna shortcut. Nukase mwendo, hata kama ni kuanguka, ukuwe kama mulungu, amka uende. Ndio Uingereza kuna mkimbiaji mmoja kijana alikimbia akakimbia akakimbia almost afike kwa finishing line, akaanguka. Baba yake akaangalia haamuki, akaangalia haamuki, akaenda kumwamusha. Baba anajua heri amalize, akamwamusha, akamshika kwa makwapa, anamwambia mwanangu, jikase, jikase pole pole, enda pole pole. Akafika nataka kuanguka, anamwambia Mola, Mola mwanange, Mola na masikako, Mola, Mola. Kwa sababu anataka kijana afanye nini? Amalize, si ashinde. Nyinyi mnang'ang'ana mshinde, wacha kushinda, kumaliza. Kumaliza ndio muhimu, si kushinda. Mnashindana na nani? Whom are you competing with? Na anatoa mfano tena mkulima, ya kwamba mkulima yeye ni kuweka mbegu, hajui panya watakula, hajui jua halitakuja, yeye hajui. Amechagua mbegu nzuri, ameweka mbolea, yeye anatia chini na anatoka hapo akienda wapi? Nyumbani. Lakini kula akipalilia vizuri, first fruits, atafanya nini? Atakula. Kwa hivyo yale ambayo unafanya kwa kanisa, usitarajie unataka kuvuna saa hii. Kuna mavuno kule mbele tunako enda. Mavuno yako mbele. Na unyonge, tutoe unyonge. Ni wa nini unatembea tu mnyonge? Kaliwa wala useli kalibana bandu memba. Kalishule sasa kali mabuli. Lazima wana bakutume. Jikase kwa kameni. Timu hii Inaenda kwa kwenu kama jikaze. Jikaze kabisa. Kaliotemeli komi ulete. Utakuwa unachangia. Bwana Yesu asifiwe. Paul anasema in Philippians chapter 2 verse number 16. Philippians 2:16. Tunapoondoka Paul anatuambia maneno pale, maneno mazuri sana, ya kwamba nyinyi wa Kristo, nyinyi ambao tumekuwa na nyinyi kuanzia Wednesday mpaka Sunday, anasema ya kwamba mshike neno la uzima ili mpate sababu ya kuona fahari katika siku ya Bwana, ya kwamba siku hiyo, ya kwamba sikupiga mbio bure wala sikujitaabisha bure. Philippians 2 verse number 16 anasema ya kwamba holding fast to the word, ya kwamba umeng'ang'ana kuanzia Wednesday. Conference hii wazee waling'ang'ana kwa kuipanga na wakatafuta hiyo theme, wakatafuta hata na mnenaji, wakafanya vitu vingi, ya kwamba wewe uje Givole. Paulo anasema ya kwamba shika neno ulilolishika, hilo neno la uzima ulishikilie, uwe na sababu wakati Yesu atakapokuja uwe uko nalo, lilikuponya, lilikuingia na ulibadilika. Isiwe ya kwamba by the time our Lord is coming ulipiga mbio ya bure. Kuja kwako na kulala hapa kulikuwa bure. Isiwe hivyo. Wacha iwe na umuhimu wake. Wacha kuja kwako kuwe na faida. Kazi yako ya ulinzi at the end ikupe nini? Faida. Usife uache watoto wanauana na visu kwa sababu ya kazi yako ambayo ulifanya mbovu. Mnajua madhabahu pia inaleta visirani kwenu nyumbani tunakoishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utulaye muri visirani uni nanusia kubwali bakera mulaga mulaga kadani. Paya na visirani utulebilengo. Kali haundi siku ufunjida. Kwa sababu ya visirani umetoka mbio. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kazi mpaka uwe na sababu siku ya kuja kwake mwana wa Mungu isiwe ulijitaabisha. Hii ni tabu hii ambayo tunafanya. Fikiria mtu huyu, mtu kama huyu mweusi mweusi mrefu anapiga kelele kujitaabisha, kumbe anajitaabisha bure. Anapiga mbiu za bure, anapiga kelele cha bure. Isiwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tufanye kazi. Kama ni kuokoka, na tuokoke kabisa. Kama ni kuimba, na tuimbe kabisa. Kama ni kufunga, na tufunge kabisa. Nilikwenda mahali pengine, viongozi kitambo kidogo, pastor na viongozi wake wakaenda mlimani. Pastor na viongozi wa pale kanisani walikuwa watu wanne. Walipoenda mlimani, wakaenda kwa maombi, wakafunga safari, wakaenda kabisa. Siku 5 ndio wanarudi. Na waliporudi kule walikokuwa, mimi sikwenda, lakini nilisikia hiyo habari, ndio mimi nakwambia. Sasa utaniambia aliyetoa habari hii alikuwa nani? Nao walipofika kule, mmoja akasema, mimi nataka mniombee, matatizo yangu ndani ya kanisa ni pesa. Ndani akazazisingi ngologaza mangondo ngoloka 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 katika bayo bahe pastor ndona ka kakolizali mbuku yenda msale kumima mbijanga na jo boni salifanya vizuri. Haya, mwingine akasema, nzi ishida yangu kanisa numunwa cho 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 mbila ya magana mbila ya kanisa kitu yana ligongana magana inaka nyanya lero ndulimu munwa mdomo. Si.
Yakola bulayi nabola. Wakabaga nabola ninzi mbe ni shida nene sana. Mundu yaza kuza mulivugana mugeni mukana. Yali wange kale. Mbihebaza kuli yali wange nina msaada kumimiji itule mwinzi. Hukumaliza nabola jamani. Mulamangana kambo yaka kusi. Nzimbe nako. Swali yangu ni kwamba aliyetoa mambo haya mpaka mimi nikasikia nawaambia alikuwa yupi? Mwenye umbea? Umunwa. Kwa hiyo hata kama ni kwenda mlimani na twende mlimani kweli. Tusidanganyane mambo haya. Kwa sababu kitabu kinasema ya kwamba, hebu nisomee hiyo theme tumalize hapo kwa theme. Bwana Yesu asifiwe. Yes, hiyo mistari miwili ambayo wazee waling'ang'ana wakaileta, hebu tusome hiyo mistari tuone inasema namna gani.
Ni Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 12 24 25, mstari nasema, mcheni Bwana tu mkamtumikie kwa kweli kwa mioyo yenu yote, maana kumbukeni jinsi aliyowatendea mambo makuu. Lakini kama mkiendelea kutenda mabaya, mtaangamia ninyi na mfalme wenu pia.
Asante. Hiyo ya mwisho, lakini mukiendelea, it means that tunafanya mabaya, isn't it? Lakini mukiendelea, that is a caution ya kwamba lakini mukiendelea, afadhali mkome hapo, mtaona yale ambayo hamjawahi kuona. Kumbuka 20 years ulikuwa wapi na ulikuwaje? 40 years ulikuwa wapi na ulikuwaje? Kuna watu wako hapo wamenona, walikuwa wembamba. Kuna watu hapa nguo walikuwa hawana, but Mungu amebariki wamepata nguo. Kuna watu hapa mvua imewanyeshea kweli kweli, nyumba ya nyasi ikawanyeshea, mama analia na watoto ikubabake kuba mbusie, lakini Mungu amekubariki, amekuinua mpaka amekuleta mpaka mahali huko. Watoto huwa wanasema Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu. Amekutoa wapi? Amekutoa chini, amekuleta kati, amekutoa kati, amekupeleka juu. Alafu wewe umetia mbwembwe, umetia bilimbwindi, umetia misakatuko. Yaani hata ukitembea unaona kama dunia hii ni yako. Unaona kama wewe hautatoka. Wewe huko ukiona mwingine unaona kama ni hovyo. Sote tuko tu kitu kimoja. Kanisa theme inasema tushikane kwa pamoja. Tunaposhikana kwa pamoja kama Psalms 133 ya kwamba we be sharing, we be taking care of others, we be communicating, we be communicating. Na tukifanya hiyo, kanisa letu litakuwa nzuri. Nashukuru hawa viongozi wetu wa QUAKER MEN wamefanya vizuri. Nashukuru pia wamama wametuunga mkono tena vizuri sana. Now, the only thing that you have to do in this world, in this Christian life, serve the Lord with all your hearts. Mtumikie Mungu na moyo wako wote. Deuteronomy 10, andika Deuteronomy 10, verse number 12 and verse number 13. Deuteronomy 10, Kumbukumbu 10, mstari wa 12, mstari wa 13. Kumbukumbu 11, mstari wa 13, mstari wa 14. Kumbukumbu. QUAKER MEN, nataka nikuulize ya kwamba wewe utawacha historia kwa dunia ama utawacha kumbukumbu? QUAKER MEN, Tukitoka duniani tuache kumbukumbu ama tuache historia? Kumbukumbu, kitu ambacho watu wataangalia waseme, he, majanga, he, abidi. Uache kumbukumbu, usiwache historia isomwe na iishe. Kumbukumbu kama hiyo ya Daudi aliwacha kumbukumbu, Samuel aliweza kuacha kumbukumbu, Nehemia aliwacha kumbukumbu. Mtu kama Nehemia ambapo jambo ni ngumu kwa kanisa, jambo ni ngumu kwa kabila yake, anaketi chini, anaomboleza na anafunga na anaomba kwa kizazi kilichomtangulia ya kwamba mlikosa nyinyi wazee wa zamani. Anaomba katusamehe, mimi nimo ndani, katusamehe Mungu, kwa sababu kizazi hiki nimezaliwa ndani kiliweza kukosa, mpaka na mimi dhambi hizi zimenipata. Mungu katurehemu. Aliomba Nehemia mwanaume. Tupate mwanaume kama huyo aweze kusimama na kanisa la Mungu. Tupate mwanaume kama Elijah. Elijah amefanya kazi, ameenda kujificha, anaambia Mungu, Mungu, heri unichukue kuliko niuawe na huyu mfalme. Mungu anamwambia bado. Mungu anamwambia bado. Bado hujafanya kazi. Toka kwa mapango, tembea kwa jangwa, nenda kwa nyumba kule, kuna kazi ambayo unataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia nenda ukamtie mafuta Elisha. Kazi hii unamwachia nani? Unapotoka duniani, kazi hii unamwachia nani? Nenda umwachie Elisha. Na anapokwenda anauliza Elisha, nikufanyie nini? Elisha anamwambia, nataka unipe nguvu mara mbili kama zako. Na akamwambia sawa, niendapo ukiniona tayari nguvu mara mbili utakuwa umepata. Hawa ndio kwa kama tunataka waweze kutuongoza, waweze kutembea na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio kwa kama in your Christian life, whom have you mentored? In your Christian life, umemwelekeza nani? Tunaona Samueli ameelekeza huyu kijana ambaye ni Saulo ya kwamba sio huko, njoo kazi yako ni hii. Elijah huyo akamwambia Elisha ya kwamba hii kazi ya kulima na mang'ombe, hii si kazi yako, achana na hii kazi, njoo ukafanyia Mungu kazi. Where do you belong to in your Christian life? Ushagundua na kumwelekeza mtu, ama wewe mtu anapoenda unamvuruta, unamrudisha nyuma ili ya kwamba anguke? Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda nyumbani. Tunataka mfalme huyu wa majeshi, Mungu aliyetetea wana wa Israeli, waliochukua glory ya wana wa Israeli aliwapika kwa majipu. Waliochukua glory ya wana wa Israeli wakachukua sanduku la agano, Mungu aliweza kuwapiga kwa majipu ama vimba. Mungu msazo nyole mavimba 12 malaka jibaga maji gaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu huyu tunaomba atupe kibali, tunapoondoka atembee pamoja nasi. Watoto wetu wainuke, familia zetu ziinuke, visirani vipate kuondoka, tuweze kumtumikia Mungu kwa njia inayonyooka, ya kwamba kanisa letu tuweze kusimama nalo imara. Tunaposimama imara, tunajua watoto wetu watasimama imara. Simama na miguu yako miwili tunapoimba wimbo huu kwa unyenyekevu. Kama una nafasi, unataka tuombe pamoja, njoo tu pamoja. Kinanda tuache, tunataka tuimbe tu wimbo huu taratibu taratibu taratibu.